Mke wangu, hii ndio ile nyumba ambayo nimenunua, ile ambayo nilikuwa nakwambia kila siku kwamba kuna nyumba naifuatilia. Mwenyezi Mungu amebariki, tayari nishamaliza kila kitu. Unaionaje?
Nzuri. Asante sana mume wangu. Nyumba kubwa, yani nimefurahi sana.
Sawa. Na naamini utaipenda kwa sababu hii ni kubwa sana kuliko ile ambayo tumetoka kule. Ile ilikuwa imejibana sana, lakini hapa kubwa, ina maeneo mengi, kwa hiyo nafikiri utaenjoy sana.
Yaani mpaka hapo mume wangu, mimi sina hata cha kusema. Roho yangu nyeupe.
Sawa, basi subiri nipigie na bodaboda ili bia amlete huku. Jose. Huyo bi mlete kwenye hii nyumba mpya ambayo tumehamia huku. Ile ambayo nimekuelekeza. Sawa. Na bi anakuja.
Yaani kama ninavyomuona, yaani atafurahi huyo. Sipati picha.
Lazima furahi na anapopenda yule kurandaranda kwenye nyumba na hivi ilivyokuwa kubwa, ata enjoy sana.
Maisha mapya tumeanza. Jitambulishe nani? So gonga tu milango. Kwa mjui kwenye stabu nyumba za watu jamani.
Wewe unifungulie, kwani lazima ujue?
Hey, hey. Shut up.
Kwa ninavyokuita. Mjinga nini?
Samahani bwana, mimi sikujua kama ni wewe. Laiti kama ningejua ni wewe nisingekujibu hivyo.
Kwa hiyo wewe kilichokuleta kuongea ama?
Kwa hiyo umekasirika? Maana imekuwa kama marastibuni sasa hizi. Kwa hiyo usije kwambia babako nikakosa kazi, sawa?
Eti usinova usimwambie babake ili asinifukuze kazi.
Wewe unajikuta nani? Unajikuta dogo pateni kusema kwamba ukiongea ongea ujinga wako nitafungiwa? Sema sawa. Nisije nikalopoka sana nikamaliza nikakosa kazi. Umesikia? Hivi babako pesa anapata wapi? Maana kaacha nyumba ile pale, kachukua mjengo wa kwenda, mjengo wa maana, ndio maana nilikuwa nadharau kufungua geti. Nishajikuta kama mimi kama ndo kontando bosi mwenyewe.
We kazi yako tu ni ile geti, babangu anakulipa mshahara. Hayo mengine ya kuhusu.
Nimejikata.
Hebu subiri subiri.
Naumia.
Pole sasa, sisi ujikaze. Sasa sikia, wewe tu ndio kapumzike, mimi nitakuja kumalizia hapo, sawa?
Sawa, asante. Pole mwanangu.
Asante mama.
Wewe unaungua unadeka tu hapo.
Baba sipendi.
Yaani huyu anajiona mtoto mpaka sasa hivi anatamani awe analishwa. Haya, kula.
B,
Abe.
kanichukulie simu yangu.
Ah, baba, mimi nakula alafu kula ni ibada.
Ila na wewe mume wangu, hiyo simu ya kwako hata kama itaita hapo si utaenda kuichukua. Wewe maliza kula.
Inawezekana kawa ni mtu wa muhimu.
Mambo vipi brother?
Safi, tuishi vipi?
Safi, wazima huko?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tu, sijui wewe.
Ah, safi. Sasa brother, ndani ya siku mbili hizi na mpango kuja, maana nimefunga chuo.
Ah, sawa, haina shida. Karibu sana. Hapa nyumbani kwako.
Basi nashukuru sana kaka.
Haya, poa, karibu.
Okay, poa.
Chakula changu umekula nani hapo?
Hebu acha masiara yako basi. Sasa chakula chako amekula nani zaidi yako wewe?
Alafu msinifanye mimi sina akili. Nimekiacha chakula changu hapa, nimeenda pale kuongea na simu. Narudi sasa hivi hakipo. Ni nani ambaye amekula chakula changu?
Acha mambo yako basi. Wewe ulikuwepo hapo. Kama angeinuka mtu akala hicho chakula si ungemuona? Hivi wewe unamuelewa babako?
Labda amekula mwenyewe alafu akajisahau tena.
Hebu achana naye. Kula.
Mbona piga makelele? Shida nini?
Kuna mtu.
Mtu gani? Mbona kuna mtu yoyote hapa?
Kuna mtu kweli, mimi nimemwona pale kavaa minguo anatisha.
Sikia, wote uko na mwenge usingizi. Na ndio maana umesema umeona mtu. Hapa hakuna mtu yoyote.
Mume wangu, haki ya Mungu tena mimi sijalala kweli, nimemwona mtu pale.
Hem, tuende ndani ukapumzike. Hapo hakuna mtu yoyote, hakuna mtu hapa, hakuna mtu.
Kweli mimi nimemwona na macho yangu mawili haya, nimemwona pale.
Sasa mtu gani hapa? Hayupo hapa, hakuna mtu hapa. Chungulia, kuna mtu hapa? Kwa hiyo kuna mtu namuona hapa. Hebu tuende ukapumzike.
Kuna nini mwanangu? Kuna nini?
Mama, mama na
Aya basi basi, twende ndani basi.
Karibu.
Asante sana. Mwizi. Kumbe bosi. Karibuni.
Kinachokufanya ulale mchana wote huu ni kitu gani? Na ulivyokuwa mpumbavu, yani umelala alafu geti umeliacha wazi. Lengo lako nini?
Ah, bosi, unajua saizi huku kidogo maisha yamechange, huku tunakula na shiba sana. Na nakumbuka pia mlango niliufunga huu. Hamjaruka ukuta kweli nyie? Eti mgeni, sema kweli, hamjaruka ukuta?
Kuwa makini na kazi yako. Kama umechoka kazi, niambie mapema. Wapo watu wengi sana huko nje wanahitaji hizi kazi. Kwa hiyo kama umeona wewe umechoka huwezi tena kufanya kazi, niambie nimtafute mtu mwingine nimweke.
Ah, bosi, mabosi hamna baya. Vitu wenyewe vidogo tu vinazungumzika hivi vinaisha. Kwa hiyo sio hata kwenye command. Kwa hiyo naomba nisamehe, sitojirudia tena.
Bibi, ni mlinzi wangu hapa getini. Kwa hiyo mzoee tu.
Haina shida, usijali.
Ah, bosi. Samani. Who is she come with the house?
Kwa hiyo wewe ndio kilichokuleta hapa kwamba kila ambaye anaingia unatakiwa umjue ni nani.
Nimeuliza sio kwa ubaya, kwa sababu kipindi tupo kule sije kuona vigeni geni vya ajabu ajabu, yani kuwa hakuna. Sasa nashangaa sisi tupo kwenye mjengo mzuri tena huu hapa tena hatuna hata muda. Amenjona huku. Nani? Au atajela hapa? Wanacheza kuchekesha tu kwa nyumba za watu. Shenzi.